Mazishi aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hayati Seif Sharif Hamad yamefanyika leo kijijini kwao Mtambwe, wilaya ya Wete, mkoa wa Pemba Kaskazini, huku mamia wakimlilia na kumtaja kama kiongozi aliyekuwa na mchango mkubwa katika kuwaunganisha Wazanzibari kabla ya kuzikwa huko kisiwani Pemba. Mwili wa hayati Seif uliwasili Unguja katika viwanja vya Mnazi Mmoja ukitokea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuswaliwa katika ibada maalumu iliyohudhuriwa na wananchi na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pamoja na makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ikiwa ni miongoni mwa siku ngumu iliyojawa na huzuni kama nyuso za mamia ya watu waliofika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kumwaga kiongozi wao zinavyothibitisha. Wengi wanazungumza kama ni kiongozi mwenye utashi mkubwa katika kuongoza watu waliosimamia haki na demokrasia.
Zanzibar imeondokewa. Zanzibar ni yatima leo. Ni pigo kubwa kwa Wazanzibari wote na pia kwetu sisi wana ACT Wazalendo, lakini hata kwa Tanzania kwa ujumla na ulimwengu wa kidemokrasia. Tumeondokewa na jabali la kisiasa ambalo hiwezi kuizungumzia historia na siasa ya Zanzibar bila kumtaja yeye.
Kama anavyosema tusifukue makaburi na si hatuangalia hayo. Mambo mengi yamepita ambayo hayatakiwi kuzungumzwa, lakini hili limeficha. Kwa maanake tuna imani hata baada ya kuondoka mzee wetu huyu, mambo haya, umoja huu utaendelea.
Jabali la kisiasa. Ukongwe wake katika masuala ya uongozi unaacha mifano mingi kwa viongozi wa sasa, huku baadhi yao wakibaki na mengi ya kujifunza.
Kwa hivyo kwetu sisi kama viongozi wa serikali leo ni siku nzito sana, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah, kwa sababu tunafanya haya yote kutokana na imani ya kiongozi wetu na yale yote ambayo ameyafanya kwetu, lazima tumpe heshima inayostahiki.
Kwa sababu Maalim Seif alikuwa ni kiongozi mpambanaji, alikuwa ni kiongozi jasiri, lakini pia kiongozi mzalendo kwa nchi yake.
Mufti wa Zanzibar, sasa tumefanya lile kubwa ambalo wajibu kumfanyia maiti.